Mimi mimba sitoi. Yaani mimba sitoi.
Wewe ujue mimi sio daktari. Usitake nikafanya kazi ya daktari kukichoropoa hicho kimimba chako nikatoa na roho yako.
Vipi, kuna tatizo? Maana ofisini hapa.
Sijui, lakini huyu huwa hana jema.
Actually, nimekuja tu kukueleza kwamba Anna alikuwa mdangaji kwenye baa yangu.
Anna ni jambazi, kuwa makini.
Hivi Hans, unafikiri mimi past yako inaweza kunishtua? Nafaa kuteseka na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, lakini hakuna mtu ambaye hana past.
Sawa, lakini kwa nini usingeniambia tu ukweli boss? In order for me to understand each and everything.
Sina cha kukuambia zaidi, ila unafaa kuitikia wito wangu kila ninapokuhitaji.
Unajua Dr. Hans, kufanya kazi ofisi moja na mpenzi wako ni kitu kigumu sana.
Unamaanisha nini?
Sasa ni kipi hapo ambacho hujaelewa?
Nadhani unajua majukumu yako.
Ndio, majukumu yangu nayajua na nahisi sijafeel sehemu yoyote ile.
Unafeli.
Sio kweli.
Nakwambia tena ukweli, unafeli.
Labda kivipi?
Kwa sababu unaingilia mambo yasiyokuhusu.
Mimi nahisi yananihusu na ninaona ni kweli kabisa yananihusu.
Sikiza nikwambie Tamasha. Unajua mimi ni mtu mzuri sana. Lakini laiti ningekuwa natazama mengineo, ningeshafanya yangu alafu nikakudump kitambo sana. Ni kama ninavyotupa tishu. Wewe ni mwanamke mzuri. Acha papara. Jitulize, sawa?
Karibu.
Dadako?
Ameenda mgawani.
Okay.
Hivi unajua kwa nini sijaenda?
Inanusu nini mimi? Inanusu nini utakwenda?
Yaani Stani, ubaya unauendeleza. Umeuanzisha na unaendelea kuuendeleza.
Wewe. Wewe nilishakuonya. Usinishirikishe kwenye vitu vyako. Mbona unielewi? Kwani unanishirikisha kwenye mambo yako? Eh? Na ikitokea kumetokea tatizo kwenye ndoa yangu, nitakachokifanya hutoamini.
Sawa, mimba silitoka juu ikaja tumboni mwangu, ndio maana maisha yangu mimi na wewe hayahusiani.
Wewe una matatizo sana. Nimeongea na wewe mara nyingi sana. Kwani wewe ni mwanamke wa kwanza kupata mimba? Eh? Wewe ni wa kwanza kubeba ujauzito katika dunia hii yote, wewe ni wa kwanza, si ndio? Wewe si ndio ulikuwa unasema wewe? Sasa narudia tena na kuonya, nitakachokufanya hautoamini.
Yaani Stani, unatishia mzimu. Yaani kitu unachotaka kukifanya wewe kwa mtu ambaye hana cha kupoteza mimba, sawa eh?
Aya, sawa, leo imetokea umeme.
Wala wewe kitakukuta nini?
Utaona kitakachokukuta.
Eh.
Eh.
Mm.
Mimi sio kwamba najilaumu kwa sababu ya maamuzi yangu ya kuamua kuwachukua wote kuishi nao pamoja, ila ninacholaumu ni kulingana na hizi tabia zao hawa wasichana wa sasa. Hicho ndio ninachokilaumu.
Hivi unajua hizi fashion nguo zetu tunazovaa sasa hivi, si tumezivaa sana zamani.
Unamaanisha nini dadi?
Namaanisha sasa hivi hivi vitu mnavyofanya sasa hivi vinajirudia rudia. Walikuwepo watu walikuwa na akili enzi zetu, hata kabla ya sisi walikuwepo.
Lakini mimi nafikiri kwamba hawa wanawake wa sasa hivi ama wasichana wa sasa wamezidi hizi tabia, zimekuwa too much.
Mimi nachokupendea kitu kimoja tu Jo, wewe uamini kitu cha mtu mwingine yoyote zaidi ya hicho unachoamini wewe.
Sio kweli mzee wangu, sio kwamba mimi siamini mambo mengine, hapana,
Binti yangu umesema unaitwa Grace, si ndio?
Ndio baba.
Haya, karibu sana Bi Grace, na sijui nikusaidie nini.
Asante sana baba.
Ndio.
Kilichonileta mi baba sio jambo kubwa na wala sijaja kwa ajili ya malalamiko. Nimekuja tu ili nikwambie kitu fulani.
Ni kitu gani hicho binti yangu?
ila ni kwa sababu mimi inawezekana nimekuwa karibu mjini ama naishi mjini, ndio maana nasema hivyo.
Wewe ona, sisi tuliokuwa mbali na mjini, na nimeona wewe shimo ambalo unajichimbia wewe. Sasa bwana, wewe ukitaka baki, ukitaka toka. Mimi sina cha ziada, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umejichimbia hilo shimo na unaujua urefu wa kina chake.
Lakini dadi, mimi mwenyewe ndio najua, ila sijaja hapa nyumbani kwako kwa sababu ya kukuomba ushauri. Hapana, kwa sababu nafahamu mimi tokea awali kama ningekuja hapa kukuomba ushauri ungenisimanga tu. Kwa hiyo kama kuna sehemu nimekukwaza, basi usinikoti vibaya, nisamehe.
Mimi nimekusamehe bwana, sawa.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Ni kuhusu mtoto wako
Mtoto wangu mimi? Ni yupi huyo?
Ana Clara.
Ana. Mwanangu, nisamehe kidogo na kukatiza japo ulikuwa hujamaliza. Mimi nikuombe tu, masuala yote yanayohusu Ana, yawe mazuri, mabaya, mmezulumiana, mmetapeliana, tafadhali yamalizeni huko huko, mfanyeni chochote mnachotaka huko huko, wala msije hapo. Mtatua, mtatua jamani, mtatua na pressure. Ana,
Pole sana baba. Yaani pole sana kwa kesi anazokusababishia mtoto wako.
haya, kwani amekufanya nini huyo Ana?
Yule Dr. Hansi anayetaka kumuoa Ana, mimi ni mchumba wangu na wala hatujaachana baba. Kwa hiyo mimi nachokuomba babangu, naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba uongee na Ana aweze kumwacha mchumba wangu.
Mungu wangu.
Ingia.
Nilikwambia mara ngapi usinifuatilie maisha yangu?
Amos, Dalali, angalia nyumba ndio hii hapa. Angalia ina tathmini vizuri mwenyewe ujue kama inaweza ikawa ni bei gani. Yeah.
Dalali,
Anakudanganya mzee. Hii nyumba haiuzwi.
Acha afanye kazi yake bwana. Eh? Fanya kazi yako. Yeah, fanya.
Hivi mzee unatafuta mimi nini wewe?
Martin, unajitakia makubwa. Yaani unajitafutia matatizo. Umenikimbia kule kwenye ile nyumba kule, umekuja huku. Ulikuwa unajua kama mimi siwezi kufika hapa. Nakwambia kwa taarifa yako. Hii pia naiuza kama ile nilivyoiuza. Naiuza hii.
Mzee Kabwe, hii haiuziki na hauzi. Nikwambie kitu kimoja, tutaonyeshana hapa mjini mimi na wewe nani mkubwa kwenye nchi hii.
Martin, unitishi chochote.
Hauzi.
Martin, yaani wewe mjini hapa kwanza unaishi kimterezo mterezo, alafu unataka kuniambia nini?
Lakini unitishi.
Unitishi, tafuta vya kwako uringe navyo.
Sikiliza, tutajua kati ya mimi na wewe nani anaishi kimtege mtego hapa mjini. Tutaona.
Ha?
Eh?
Nakwambia nifungulie. Sio nifungulie niingie.
Sasa kelele zote hizo, gari ni ya kwako?
Unasemaje wewe?
Haujanisikia?
Kwa hiyo utafungua au hautafungua?
Hivi uko ndani kuna wafanyakazi wangapi? Ushaona kuna mfanyakazi yote anakuja hapa kwa ajili ya kupanda gari? Wewe pia ni miongoni mwa wafanyakazi. Unatakiwa kuishi kwa mshahara wako. Si unalipwa?
Martin, mwacha afanye kazi yake.
Ole wake afanye kazi yake hapa. Nyanyua mguu wako afu nikuonyeshe. Haukagui nyumba.
Atakagua.
Akagui.
Atakagua Martin. Kwa nini unataka vurugu? Kwa nini unapenda vurugu vurugu? Kwa nini?
We mzee, umenidhalilisha sana, nimevumilia sana, ila kwa sasa inatosha.
Aha.
Hauwezi kunizalisha zaidi ya hapa. Umenikosea adabu na mimi nakukosea adabu.
Martin. Martin. Martin, nakwambia tena kwa mara ya mwisho, Martin. Kwa nini unapenda kung'ang'ania pesa za mwanangu? Kwa nini? Kwa nini? Eh? Kwa nini? Kwa nini usitafute za kwako? Na ndio maana pesa zote anazonitumia unazila wewe. Sasa kwa taarifa zako, naenda polisi, naenda kukuripoti polisi. Utaondoka hapa.
Oh, hapa siondoki.
Ha?
Si unataka kushtaki?
Eh.
Kanishtaki kwa polisi, sina ushahidi. Nenda kashtaki. Lakini hapa siondoki.
Okay, sawa. Mimi naenda polisi, naenda kukuripoti na utatoka mwenyewe. Amos, tuondoke.
Sawa. Mzee Kabwe. Tafadhali mzee wangu.
Maisha yanaendelea vizuri, nyumbani pako salama, lakini ndoa sio jambo rahisi kama watu wanavyofikiria.
Ni kweli. Kwa hakika ndoa huwa iko hivyo. Na nadhani hicho ndio kilichotokea pia hata kwa David.
Ya, uko sawa, ila ninachoamini mimi David haikuwa riski yake. Kwa hiyo iko njiani ya kwake inakuja.
Tuombe Mungu. Nafikiri itakuwa hivyo pia.
Mambo mengine?
Kwangu yako poa. Nimejisikia furaha sana kusikia kwamba umeweza kuondoka kwenye mikono ya mzee na sasa unapigania mwenyewe maisha yako. Ni hatua nzuri sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Karibu.
Asante. Inabidi uje nyumbani, eh? Inabidi uje nyumbani muone shemeji yako, uangalie na mazingira. Itakuwa safi sana.
Hiyo haipingwi.
Au sio?
Nafikiri itafanyika hivyo.
Karibu sana.
Shukrani.
Sasa mimi naja na maskari. Wewe fanya mzaha.
Ila nakuapia, ukienda kurudi na maskari wako hapa, ama zako ama zangu.
Mimi niko tayari kufa kwa ajili ya kilicho changu. Yeah.
Hivi unajua hata bei ya simenti sasa hivi shilingi ngapi?
Aha. Nikirudi utaniambia wewe Simenti shilingi ngapi ulijenga hii nyumba? Utaniambia.
Endelea na maneno yako ya dharau hayo. Alafu nitakuonyesha. Ila wewe mzee, mpaka nikutoe roho yako ndio utani respect.
Usiofu. Nakuja. Twende.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Wewe.
Kwema.
Mbona mapema?
Sasa mke wangu, nikichelewa unalalamika, nikiwahi kama hivi bado unalalamika, unatakaje?
Nashangaa sababu sio kawaida yako. Wewe mida yako saa 9, 10, 11. Alfajiri ndo unaingia hapa. Vipi leo?
Tunafahamu kwamba siku hazifanani.
Sio kweli, utakuwa kuna jambo.
Basi tabia siku nyingine niwe nachelewa, niwe narudi usiku kama kawaida. Hapo utaridhika.
Hicho unachokikwepa kimu yangu. Itafika muda kitaisha. Na kikiisha utarudi nyumbani mapema kama ilivyokuwa mwanzo wa mapenzi yetu. Sina shaka na hilo.
Kwani mke wangu Zambe, wewe una furaha kuniona mimi nawahi kurudi nyumbani?
Furahi? Wewe na furaha nini? Wakati na wasiwasi na unachokifanya huko nje. Nafurahia nini sasa?
Zambe, naomba ufahamu kwanza, mimi huyu ni mwanangu na nampenda. Alafu pia uko nje hayo unasema mimi nafanya maovu. Hakuna hata lolote hutokuja kuliona kabisa.
Utasikia tu. Dunia ndogo hii. Mtu anaweza kunyima chakula na kukupa neno.
Mbona umenuna?
Haya kuhusu.
Anusu mimi. Mimi si natakiwa nijue mimi ni mkeo.
Mke wangu, nimekuwa lini? Nimekuwa kanisani au msikitini?
Kwa hiyo mama yako na baba yako wanavyoishi miaka yote na kutana mtu na mke wake na hawajai kuingia msikitini wala kanisani. Mbona wanaishi?
Grace. Grace. Katika maongezi yangu mimi na wewe usiwaingize wazazi wangu. Tafadhali.
Okay, sawa. Sasa nataka kujua kwa nini umenuna?
Wewe ndo chanzo.
Mimi? Kwa nini?
Yeah. Uwepo wako kwangu ni kama maiti tu wewe.
Mimi?
Yeah.
Martin, umefikia huko? Sasa utafanyaje? Okay, ni sawa. Kwa hicho ulichokisema ni sawa. Kwa sababu hata watu wananiambiaga mimi kwamba nimekufa kwako, nimeoza. Labda ndio maana unaniona kama maiti.
Acha dhiaka zako. Acha dharau.
Unahisi kuna kitu na nahitaji kukijua?
Yeah, ndio.
Talk to me.
Sio kama unafaa kujua, ila nataka tu kukukumbusha.
Aha. Sawa, nikumbushe basi.
Nataka nikwambie wewe ndio dunia yangu. Na bila wewe mimi si chochote.
Hilo mimi nalitambua. Kuna lingine?
Hamna, labda kama una swali lolote unataka kuniuliza.
Okay. Ana, bado unadanga?
Sijawahi kudanga.
Nimejaribu kufuatilia na kuwauliza baadhi ya watu ambao walikuwa wakidanga nao.
Tulikuwa wote viwanja, lakini sijawahi kuvua nguo yangu kwa ajili ya mwanaume yoyote. Na ndio maana unaona hata Madam Jane alikuwa ananisema ni kwa ajili wateja walikuwa wanalalamika. Alafu kwa nini unataka kuchimbua makaburi ambayo tayari yameshafukiwa?
Sio kwa ubaya. Ila nadhani nahitaji kufahamu.